Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu katika kila jambo lake ana vipimo vya kumpima na kumfahamu. Ukitaka kuijua elimu ya mwanadamu utatizama certificate zake, utatizama maamuzi yake. Ukitaka kufahamu nguvu za mwanadamu utamtizama pale anapokuwa anazitumia nguvu zake katika kufanya kazi. Ukitaka kumjua mwanadamu hekima yake utamtizama pale anapotoa maamuzi, na mifano mingi ambayo mtu anakuwa na kipimo cha kumfahamu mwanadamu. Lakini pia mwanadamu ana ubora wake, kumfahamu huyu mtu ana ubora kiasi gani. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema khairukum khairukum li ahlihi, aliye bora kabisa katika nyinyi ni yule aliye bora kwa watu wake wa nyumbani, mke wake, watoto wake, ndugu zake. Huyu ndio mtu bora kabisa. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye bora kabisa kwa watu wangu wa nyumbani. Ndugu zangu katika imani, ukitaka kujipima wewe mwenyewe, jitizame namna gani unavyoshangiliwa, unavyopokelewa, unavyofurahikiwa pale unaporudi nyumbani kwako. Ukiona kwamba watu wanakusherehekea, wanakutamani, wanataka uwe nao, wanakuchekea, wanakukumbatia, jifahamu kwamba wewe ni katika mwanamume bora sana. Lakini kuna baadhi ya wanaume wakifika katika majumba yao mpaka majina yao hubadilishwa wakaitwa mashetani. Manake mtu unafika katika nyumba yako mwenyewe, ukigonga koko koko, nani? Mimi fulani, sikia huku ndani, audhu billahi, huyo aja huyo. Watu tayari roho zimewapasuka, watoto washaingia vyumbani kujificha, mwanamke kishakaa kama vile ametawadha. Ukiwa na tabia hii, tahadhari sana, wewe umeondolewa katika watu waliokuwa bora. Ubora wako si kuswali sana tu, ubora wako si kufunga sana, ubora wako si kusoma tu Qur'an, lakini pia uwe bora nyumbani kwako, familia yako ikufurahie, ikupende, ikutamani, uwe nao wakati wote. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watu bora katika majumba yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.